Wanavyotoka mbali. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2016. Clip ya kwanza ile ilikuwa ni kwenye fainali ya mashindano ya Gospel Star Search, lakini clip ya pili ile ilikuwa ni moja kati ya usaili na mazoezi na vitu kama hivyo. Mashindano ambayo yalimuibua Beda Andrew mpaka leo tuko naye hapa. Beda, ukiona hizi clip nini kinakujia akilini mwako?
Kinanijia wimbo wangu wa Mbali Sana.
Mbali Sana.
Yeah, kwa nikitazama hizo clip kinachokumbuka ni Mungu aliponitoa ni mbali sana. Kwa mimi I'm always thankful for God kwa hatua hiyo ambayo nimepiga kutoka pale hadi hapa nilipofika. Kwa hiyo nikitazama waga nakumbuka kwamba kuna sehemu natakiwa kwenda. Hata hapa nilipo still bado nipo njiani, kuna sehemu natakiwa niende ili hata nikitazama nyuma nione kweli yani nilipotoka ni mbali mzee.
Sawa. Tunataka tuongee wimbo wako Mbali Sana.
Yes.
Unajua lengo la kupitisha kwenye hivi vitu ni kwamba watu waone Beda ulikotoka. Najua kuna crowd kubwa watu imekufahamu kwenye wimbo wa Mbali Sana.
Yeah, for sure.
Ni moja kati ya wimbo ambao ulienda viral zaidi kuliko pengine nyimbo zako zingine zozote.
Yeah, for sure, for sure.
Nataka kujua idea ya ule wimbo, kitu gani ambacho kilikuwa kinakuja kichwani mpaka ukaandika ile ni Mbali Sana?
Mbali Sana. Mbali Sana wewe ulikuwa ni wimbo ambao ilikuwa ni Thanksgiving song, wimbo wa shukrani. Kwa hiyo nilikuwa nilifanya ule wimbo nimeurelease 2019. Mimi kipindi naingia kwenye kiwanda cha muziki nilikuwa na mategemeo makubwa sana kwa sababu nilikuwa si unajua ile mimi na kipaji, kwa hiyo mategemeo, expectations zilikuwa kubwa sana. Kumbe ni tofauti, na natamani hata wanaonisikiliza sasa hivi na vijana watambue kwamba mambo ukiwa nje unavyoyatazama unaweza ukaona ni yanafanyika, lakini ukitaka kujifunza zaidi ingia kwenye field uone kazi zinafanyikaje. Lakini baada ya kuingia ndo nika notice kwamba haikuwa rahisi kama vile nilivyokuwa natazama. Kwa hiyo nikafanya, na that time nilikuwa nime drop up shule. Kwa hiyo nikaingia sasa, mategemeo makubwa, kipaji, umeona hivi, ukaangalia mabrother waliofanikiwa unasema okay, na mimi nitafika kule, umeona?
Yeah, sure.
Kweli miaka 3 ile ilikuwa ni miaka tough sana kwangu. Kwa hiyo the moment naandika Mbali Sana ilikuwa ni kwamba okay, nimeshafanya miaka 3 kutoka 2016 hadi 2019. Nime drop up shule, sitaki, yani nimeona yale niliyokuwa nayataka hayatokei.
Hayatokei, yeah.
Miaka 3 ni mingi sana kwa mtu mwenye mategemeo makubwa. Kwa hiyo nikasema okay, sasa nifanye wimbo wa mwisho nimshukuru Mungu tu kwamba nakushukuru kwa ulikonitoa hadi hapa nilipofika, alafu niendelee na shughuli nyingine. Kweli bwana Mungu sio mzee Andrew, kweli kazi nikafanya nika release. Ha, sikuamini. Yaani kama Mungu alikuwa ananiambia kijana wangu bado nakuhitaji. Kwa hiyo ngoma ikaenda viral na ninamshukuru Mungu kutokea pale watu wakaanza kumfahamu zaidi Beda, na tukawa tunaendelea sasa zaidi.
Beda, Okay. Ni kama ilikupa nguvu mpya.
Ya, ilinipa nguvu mpya.
Sawa, sawa. Nataka kujua kitu kimoja. Huwa unaiona ile kama ndo mwanzo wa career yako pengine?
Naweza kusema hivyo, japo nilianza pia nyuma, lakini ule pia ni kama ilikuwa ngazi kwangu. Ngazi hatua nilishaanza kupiga, lakini ile ilikuwa ngazi pia ya kwenda kule ambako Mungu amenionyesha natakiwa nifike.
Sawa, na nasema hivyo kwa sababu gani? Nilikuwa napitia, of course unajua toka mashindano ya Gospel Star Search 2016 ulianza kutoa project zako. Kwa hiyo zikawa zinaenda. Lakini ukiangalia kwenye account yako ya YouTube, ukiangalia Instagram yako, ukiangalia account yako ya YouTube, wimbo umeanza ni Mbali Sana.
Yeah, wimbo ulianza ni Mbali Sana ndio ulianza kushoot.
Na the same Instagram na tunajua ulikuwa unatumia mitandao before, lakini historia yako imeanza kwenye Mbali Sana. Kwa nini uliamua kufanya hivyo pengine?
Niliamua kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa mgeni. Hizi mitandao za kijamii kwangu mimi nilikuwa ni mgeni. Alafu ni bwana mdogo tu wa huko Kigamboni tu ndani ndani. Kwa hiyo kutokea pale sasa baada ya kuingia sasa naomba kwambia mambo kwa nje ulikuwa unayatazama tofauti, lakini baada ya kuingia ndo nikajua kwamba natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi ili nifike sehemu fulani. Kwa hiyo hicho ndio kilichonifanya niingie sasa kwenye mitandao ya kijamii na mambo yakaanza kwenda hivyo.
Ni kama ukaanza kurebrand, si ndio hivyo?
Yes, kutokea pale ya.
Yeah. Kuna chochote ambacho kibadilika to be honest?
Yeah, kuna kitu kibadilika. Kama nilivyokuambia, mafanikio yangu makubwa mimi ambayo nasema kila siku namshukuru Mungu ni kufahamiana na watu. Baada ya kutoa Mbali Sana nikaongeza watu wengine pia ambao nimewafahamu ambao wamekuwa msaada pia kwangu, watu wanaosikiliza muziki wangu, presenters wanaosupport kazi zangu.
Unajua hatuna pesa ya kuwalipa, hatuna, lakini love ambayo wamekuwa wakionyesha kwenye huduma yangu, hicho ndio ninachomshukuru Mungu sana.
Sawa. What about kwenye wanasema maokoto, yani pesa, Did it, ilifanya mambo kidogo, ilibadilisha maisha yako?
Pesa. Ilisaidia kwa sababu mialiko pia ikaanza kutokea kutoka pale, kwa sababu kama unavyojua ni wimbo ambao ulikuwa mkubwa na baada ya kutoka pale watu wengi wameufahamu, kwa hiyo unakuwa unaitwa sehemu mbalimbali, unapokea chochote kitu, na tunasema namshukuru Mungu kutokea hapo.
Yeah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yako yamebadilika forever.
Namshukuru Mungu yani.
Yeah, sure. Kuna swala moja umeliongelea ni sensitive kidogo, nataka tuliongelee kama utakuwa uko tayari, sababu ni sensitive.
Yeah, sure.
Hapo umesema uli drop shule
Yeah, sure. Nifanye career.
ili ufanye career yako ya muziki. Tunajua katika Tanzania, katika namna yetu malezi yetu ya Tanzania yalivyo, shule ni kitu muhimu sana na hakuna mzazi ambaye anapendelea mwanaye iwe hivyo.
Yeah, sure.
Nataka kujua cha kwanza ilikuwa ni ngumu cha kwanza nataka kujua kitu gani kilikufanya ufanye hivyo, ulikuwa na assurance gani ya kufanya maamuzi magumu kama hayo, lakini pia nataka kujua ilikuwa ni ngumu kiasi gani kutimiza kwa wazazi wako na walipokeaje, na nataka kujua turnout yake baadaye, unajutia au unaona uamuzi uliochukua kwako umezaa matunda?
Ndio maana nasema awali nimekwambia kwamba matazamio nikiwa nje yalikuwa ni makubwa sana kuliko uhalisia uliopo ndani ya kiwanda cha mziki wa Injili. Kwa hiyo naweza kusema kwa kiasi fulani siwezi kujutia actually, kwa sababu ni kama nilitakiwa niingie nione uhalisia ukoje.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo imenisaidia pia kuwa ndani na kujifunza vitu vingi vinavyoendelea ndani ya kiwanda cha mziki wa Injili.
Yeah.
Lakini kwa kiasi kikubwa nina siwezi kumshauri mtoto wa leo a drop up shule kwa ajili ya kitu fulani. Nachoweza kumshauri ni kwamba aweke mipango vizuri. Unaona, unajua shule ni muhimu sana.
Yeah, sure.
Lakini hajue pia anaenda kusoma nini. Hicho ndo ambacho hata kwa upande wangu kidogo kilikuwa ngumu kwa sababu bado utoto ule na maamuzi pia ya ujana. Kwa hiyo from there nadhani kuna sehemu fulani nilizingua, lakini kuna sehemu fulani pia sikuzingua, kwa sababu ni kama Mungu alitaka niingie sasa nione kazi zinaendaje ndani ya kiwanda cha muziki wa Injili.
Yeah, sure.
Yeah.
Napenda kusema kwamba nimependa sentence kwamba mategemeo. Nataka kujua kitu gani ambacho unajua kuna ile expectation versus reality.
Yeah.
Nataka kujua kitu gani ambacho ulikuwa unakitegemea afu ukakikuta kiko tofauti kabisa na yale ambavyo ulikuwa unafikiria. Yani ulikuwa unajua nikiingia nitakuwa hivi afu ukakuta it's quite opposite.
Yeah. Kitu kikubwa ambacho wengi wanadhania ni kwamba kipaji kinatosha. Lakini ukweli ni kwamba talent is never enough. Yani kipaji peke yake hakitoshi. Kuna watu wengi sana wana vipaji nje huko, lakini still bado hawajafika kule ambapo wanapataka. Kwa hiyo kuna kitu zaidi ya kipaji kinahitajika kwenye career yoyote ili kukufikishe pale. Na hicho ambacho mimi ndo nilikuwa sifahamu mwanzo, kwa sababu unajua ukisikia mtu ana kipaji, mtu ana kipaji, yule amefika pale kwa sababu ana kipaji. Kwa hiyo nadhani na mimi kwa kuwa nina kipaji nitafika pale alipofika yule.
Yeah.
La hasha. Yeah. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi kwangu nilidhania kwa kuwa nina karama basi nikifika nikifanya tu watu wakiona mafanikio nini, lakini haikogo hivyo.
Yeah.
Kuna kutengeneza mahusiano na watu, kuna discipline, kuna consistency, kuna muda unafika unafanya kitu watu wakipokei, kwa hiyo inabidi kuna vitu vingi yani. Yeah.
Yeah. Ishawahi kukatisha tamaa kwa namna moja au nyingine kwamba ushafika sehemu ukasema no bro, mimi nabwaga manyanga chini?
Kama nilivyokuambia, hiyo ndio iliyosababisha nitengeneze project ya Mbali Sana. Nilikata tamaa in fact, kwa sababu nimeingia na expectation na reality nilizokuja kukutana nazo ni tofauti. Kwa hiyo yeah, kukata tamaa nakata. Kuna muda inafika hadi hivi karibuni tunakata tu tamaa, lakini kuna nguvu inatuambia tuendelee. Tukitazama tulipotoka na tunapoenda tunaona kabisa okay, kuna sehemu inabidi tufike na tuweze kumtangaza Kristo kupitia karama zetu.
Yeah, sawa.
Yeah.
That's good, Bedro. Nataka kujua sasa mziki wako unakusaidia kuweka chakula mezani?
Somehow unatusaidia.
Somehow.
Yeah, unatusaidia, sio kama zamani.
Na okay.
Yeah.
Na uko base kwenye mziki au kuna mambo mengine unafanya?
Based sana kwenye mziki. Mziki kwangu ni huduma, mziki kwangu ni kazi. Kwa hiyo mziki na shughuli nyingine nje ya mziki.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Kwa unafikiri kuna watu wengi pia umetoa experience nzuri sana ambao pengine kuna mtu anatazama kule na yupo na kipaji anasema mimi nikiingia nitatoa nyimbo au be a star, nitakula mialiko, nitafanya nini Nini? Nataka tuongee naye, unamshauri nini?
Kitu ambacho ningependa kumshauri ni kwamba talent is never enough.
Talent
Kipaji hakitoshi peke yake. Kuna vitu vingi nje ya kipaji vinavyomfanya mtu afike kule. Na in fact waliofanikiwa wengi wao asilimia kubwa hawana vipaji ya vile walivyofanikiwa. Ni vitu zaidi ya kile kipaji. Kwa hiyo nachojaribu kuwaasa ni watu wa kama wanaweza waingie katika field, waone vitu vinaendaje, wa notice, wasome vitabu, waangalie interview. Sasa hizi maarifa yako open sana. Umeona kuna social medias, kuna hivyo YouTube na sehemu nyingine. Watu wajifunze kuhusu career zao, wajifunze kuhusu karama zao, then wataona uhalisia wa nini mambo yalivyo. Unajua the moment mimi naingia, nilikuwa sielewi mambo hayo, ndio maana nikaingia tu kichwa kichwa, naweza kusema, lakini ni kama Mungu alikuwa anatumia pia, siwezi kusema kichwa kichwa kivyo, lakini nawashauri vijana wajue nini wanaingia kukifanya, waelewe calling yao, wajue kitawahitaji nini kufika pale ambapo wanapotaka kufika, lakini ukweli ni kwamba talent is never enough.
Okay. Ah, sawa, hiyo that's good. Nataka kujua wewe kitu gani imekufunza hasa, imekukuza kwa kiasi gani?
Imenikuza, naelewa sasa hivi I don't care for my voice only, I don't care for my skills za kuimba. Kuna vitu zaidi, kwa sababu ningekuwa na care sana kwenye hivyo afu nasahau vingine, pengine hata nisingefika hapa nilipo.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Mtazamaji, huyo ni Beda Andrew, kama unavyoona ametupa experience nzuri sana. Nadhani kuna waimbaji wengi ambao wanakutazama, yuko kule nyumbani anataka kuimba lakini anajua ni itakuwa ni msereko siku zote, lakini sivyo hivyo. You can learn from, wanasema jifunze kutoka kwa makosa ya mwingine.
Yeah, sure.
Hivyo. Sawa. Beda, sasa hivi una project mpya.
Yeah, inaitwa Daima Milele.
Daima Milele. It's